Hali gani mtazamaji mpendwa wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, pamoja na Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Karibu kufuatilia matangazo ya moja kwa moja ya adhimisho la misa takatifu ya kumwombea hayati Askofu Mkuu Novatus Rugambwa, ambaye Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake kutoka dunia hii, na hivi leo tunasherehekea maisha yake tukimshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na maisha yake hapa duniani, lakini zaidi sana utumishi wake mtakatifu ambao aliendelea kufanya alipokuwa hai hapa duniani, na hatimaye basi amekamilisha kazi yake vizuri, na hivyo Mwenyezi Mungu amemuita kusudi amstahilishe tuzo ya uzima wa milele. Tuko hapa siku hii ya leo kuendelea kumwombea na kumweka katika sala, tukitambua kwamba pamoja na utumishi aliokuwa nao lakini ni binadamu, hivyo kuna namna moja au nyingine basi anaweza akawa alimkosea Mwenyezi Mungu katika ubinadamu wake, na hivyo tuko hapa kumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha yake, lakini zaidi kumwombea ili kile ambacho kilipungua kutokana na maisha yake hapa duniani basi Mwenyezi Mungu aendelee kumsamehe na kumpokea kwenye furaha ya uzima wa milele, huko ambako watakatifu wote wanashibishwa kwa uzuri wa sura ya Mwenyezi Mungu. Sisi Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, pamoja na washiriki wetu siku hii ya leo Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, tuko hapa Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ili tuende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi ambayo ametujalia, lakini zaidi sana kwa zawadi ya mtumishi wake huyu hayati Askofu Mkuu Novatus Rugambwa, ambaye basi safari yake ya maisha ya hapa duniani imehitimika rasmi. Basi nikualike mtazamaji wetu mpendwa wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, pamoja na Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, pamoja na MuPhilip Media, tuendelee kumshukuru Mungu kwa zawadi hii ya uhai ambayo anatujalia, zaidi sana kwa zawadi ya maisha ya mtumishi wake huyu Askofu Novatus Rugambwa, ambaye safari yake imehitimika rasmi. Matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutoka Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Kwa namna hiyo basi nikualike mtazamaji wetu uungane pamoja nasi ili tuweze kumshukuru Mungu na kumwombea hayati Askofu Mkuu Novatus Rugambwa. Pembeni yangu nipo na dada Tekla Revocatus kutoka Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Tumeungana naye hapa katika meza yetu ya matangazo ili kukuletea kile kitakachojiri katika adhimisho hili la misa takatifu ya kumwombea hayati Askofu Mkuu Novatus Rugambwa. Dada Tekla, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari ya uzima?
Nzuri kabisa, pole.
Pole wote.
Asante sana.
Labda tunaposherehekea maisha ya mtumishi huyu hayati Askofu Mkuu Novatus Rugambwa, wewe kama binadamu ambaye pia upo katika kanisa hili la wasafiri hapa duniani, tafakari yako ni nini hasa?
Ndiyo. Kwa kweli ninachokiamini ni kwamba mwanadamu safari yake ya kuelekea kwa Baba ndio hii hapa, na kila mmoja wanasema kwamba kila nafsi itaonja umauti. Kwa hii ndio safari yake hapa duniani imeisha, anaenda kukutana Baba. Waswahili tunasema amerudi nyumbani kwa sababu alitoka kwa Baba, kwa hiyo anarudi nyumbani. Kwa hiyo mimi nina tafakari yangu ninaijikita ya kwamba safari hii sote tutapita, tujipange vizuri, tuishi vizuri hapa duniani ili safari yetu iweze kuwa njema. Na naweza pia kumwambia mtazamaji wetu ambaye anatufuatilia kupitia Jugo Media pamoja na Radio Maria Tanzania kwamba hapa Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu watu wanakuja, wanafika, wanatoa salamu zao za pole, wanauaga mwili. Hapa kwa hakika wanamwambia kwamba Baba, tulikuwa pamoja nawe, sasa unarudi kwa Baba, utuombee. Hivyo tunamwalika pia yule msikilizaji na mtazamaji ambaye yuko nyumbani akaribie hapa kwa muda huu ili tuweze kumsindikiza baba yetu Novatus Rugambwa katika safari yake hii ya hapa duniani kuelekea mbinguni kwa Baba. Ndicho ambacho naweza nikakwambia Kisoki.
Asante sana dada Tekla Revocatus. Nikukumbushe tu kwamba jana majira ya usiku mwili wa hayati Askofu Mkuu Novatus Rugambwa ulipokelewa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale hapa Dar es Salaam.
Ndiyo.
Na katika kupokea mwili huu ulipokelewa katika eneo la mizigo, eneo la kago.
Ndiyo.
Tunaona kabisa Inawezekana wakati Baba Novatus Rugambwa anaenda kufanya kazi au kufanya utume kule Italia, alipanda ndege na pengine alipanda ndege ambayo ni ya viwango, lakini anarudi kama mzigo.
Ndiyo.
Hii kibinadamu, kama na wewe mtumishi wa Mungu ambapo katika kanisa hili la wasafiri hapa duniani, inakupa funzo gani?
Kwa kweli ni kwamba tuishi vizuri, kwa sababu unaweza ukawa na kila kitu alafu ukasahau ya kwamba kuna wakati vile vitu vyote ambavyo utakavyokuwa navyo vitabaki. Umeona aliondoka akiwa kwenye high class kama ulivyosema, lakini amerudi katika hiyo nafasi ya lazima, yani hata kama ungekuwa una mali kiasi gani, lakini ukishakufa huwezi tena kupanda kule juu. Kwa kuna namna ambavyo hali ya kimaisha pia inabadilika. Kwa hiyo hata maisha yetu pia tunaambiwa kwamba tunafaa tuishi vizuri hapa tulipo sasa hivi, kwa sababu kesho yetu hatujui. Unaweza leo ukawa nacho, kesho hauna. Hivyo pale ambapo unapobahatika kuwa nacho kwa wakati ule, basi unafaa kuwa mzuri, unafaa kuwa mwema, unafaa kuwa mnyenyekevu, ili sasa katika maisha yako tuweze kuwa na historia nzuri ambayo ni ya kipekee na yenye kujieleza. Watu wanapokuja, wanapokuzungumzia mtu fulani, waseme kwa hakika alikuwa mnyenyekevu, alikuwa hivi na hivi. Ingawa tunasema katika unyenyekevu haimaanishi kwamba utakuwa unasikiliza kile kitu na kutenda kile kitu. Hata baba kuna wakati alikuwa anakemea, kuna wakati alikuwa anasimamia baadhi ya vitu katika maslahi mbalimbali ya kanisa, ya kijamii na vitu kama hivyo. Ndicho ambacho ninaweza kukuambia na katika tafakari yangu kwa namna ambavyo alisafiri akarudi katika hiyo hali hiyo. Ndio.
Asante sana dada Tekla Revocatus. Mtazamaji wetu mpendwa wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kristo nyumbani mwako, pamoja na Jugo Media Injili kiganjani mwako. Nikukumbushe tu kwamba hewani ni ibada na maalum kabisa ya kumwombea hayati Askofu Novatus Rugambwa, ambaye baada ya kuhitimika kwa adhimisho hili la misa hapa Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu, itaanza safari rasmi ya kuelekea airport na tayari kuelekea kule Bukoba ambapo mwili wake utakwenda kupumzishwa. Dada Tekla Revocatus, inawezekana kuna mtazamaji ambaye yuko nyumbani anatamani kujua historia ya baba yetu huyu Askofu Mkuu Novatus Rugambwa.
Ndio.
Hem, tupitishe ili mtazamaji aweze kufahamu askofu huyu alikuwa ni nani akingali hai.
Haya, mtazamaji, kama ambavyo tumekwisha kukujuza mara kadhaa juu ya maisha yake, hatutosita kukuambia kwa sababu maisha yake yamekuwa ni alama kubwa kwetu, kwa taifa hili ambalo limebaki sasa, lakini pia kwetu sisi sote kama funzo na alama ya kuendelea kujifunza. Historia yake imekuwa ni nzuri katika safari yake ya maisha ya hapa duniani. Tunaambiwa kwamba marehemu Askofu Mkuu Novatus Rugambwa alizaliwa tarehe 8 Oktoba mwaka 1957 katika jimbo Katoliki Bukoba nchini Tanzania. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, akapewa daraja takatifu ya upadri mikononi mwa Askofu Nestorius Timanywa kunako tarehe 6 Julai mwaka 1986. Askofu Mkuu Novatus Rugambwa akajiunga na utume wa kidiplomasia mjini Vatican hapo tarehe 1 Julai mwaka 1991. Baada ya kufanya kazi mbalimbali katika balozi za Vatican kunako tarehe 28 Juni mwaka 2007, marehemu Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 akamteua kuwa katibu mkuu msaidizi wa Baraza la Kipapa la Shughuli za Kichungaji kwa ajili ya wakimbizi na watu wasiokuwa na makazi maalum. Tunaambiwa kwamba ilipogota tarehe 6